Sasa tuko hapa kutangaza show yetu inayofuata ya Oktoba 25 ambapo tunaenda kumheshimisha mkongwe kabisa, mkongwe asiye na shaka, dada yetu, dada wa game, Lady Jaydee, maarufu kama Jide, maarufu kama Komando, Mama Samfudi na majina mengine mengi yanayoambatana na longevity yake. Unajua ni kawaida artist unapokuwa kwenye game kwa muda mrefu, basi AKA zinakuwa zinazaliwa, zinakuwa ndani humo nyingi. Hata mimi mwenyewe na AKA nyingi, Jide na AKA nyingi. Kwa hiyo msanii wetu anaenda tunaenda kumheshimisha kwenye concert ijayo tarehe 25 Oktoba hapa Warehouse Arena ni mkongwe Lady Jaydee. Hakuna ambaye afahamu rekodi ya Lady Jaydee kwenye mziki wa Bongo Flava. Hakuna ambaye afahamu mchango wake kwenye kukuza mziki wa Bongo Flava, mchango wake wa siku zilizopita, wa siku za hapo katikati, na hata sasa maisha yake anayoishi bado ni reflection ya Bongo Flava na utamaduni wake. Kwa hiyo imefika wakati sasa zamu yake imefika kuheshimishwa kwenye jukwaa letu, na atakuwa ni mkongwe wa kwanza wa kike, mkongwe wa kwanza mwanamke kuheshimishwa kwenye jukwaa la Bongo Flava. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ni umaalum gani ambao unaenda kuwepo katika hiyo siku ya Oktoba 25.
Nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii na ni heshima kubwa sana kushiriki katika jukwaa la Bongo Flava Honors, na tuko pamoja na kaka Sugu ambaye kwa muda mrefu amekuwa akifanya vitu vikubwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 Oktoba.
Lady Jaydee ni msanii mkubwa sana wa sio tu wa Tanzania, ni Afrika na dunia. Amefanya featuring na watu wengi sana. Kwa hiyo siku hiyo, kwa heshima alionayo, tunatarajia tutaona wasanii wakubwa wengi sana kwenye jukwaa lake, nikiwemo mimi mwenyewe. Nafikiri ataweka kwenye listi mambo ya fedha ili tuiperform siku hiyo.
Lazima.
Asante.
Lakini pia tuwakumbushe kapu. Kapu show ya mwisho kapu lilikuwa dogo.
Haya, natoka nje.
Kwa hiyo ilikuwa zinajaa mapema. Kwa hiyo this time tumekuja na kapu kubwa hili. Kwa hiyo watu wajiandae, litakuwa pale. Hatuna kazi ya kuanza kuzipokea, tutakuwa tunawapa burudani wao, kazi yao.
Tunavuruga performance.
Yes, tutavuruga performance. Wanadumbukiza tu kwenye kapu la Jide.
Na hichi kitu ndo maartist wengi sana wanakosea.
Ni kweli kabisa.
Artist haitakiwi ukiwekewa hela chini utakiwi kuokota. Iache tu.
Inatakiwa idumbukie kwenye kapu inakaa.
Yeah.
Hilo inatakiwa lijae. Yaani ndio heshima, likijaa hapo ndio nimeheshimishwa.
Sawa.
Muhimu sana. Creativity.